Nikuelekeza mwanangu, usimpe yule.
Mwanangu wepi?
Kutoka Liverpool pale pale na Mo Salah omboi anipiga bonge la trick omboi.
Wewe umekula 700 yote hiyo?
Ah, oa. Oa, sasa hivi pochi nene omboi, sielewa mwenyewe.
Baridi haina noma tukachinje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa lugha gani unaongea mwana tukuelewe?
Ndugu zangu Waislamu, swala ni muhimu.
Oa, ndugu yako nani omboi?
Swala ni muhimu ndugu zangu, msikae hivi mkapoteza muda swala.
Oa, sikia, sikia mwanangu. Sikia mwanangu, hapa Bongo hakuna kuswali, hapa Bongo tunainama tunainuka kuswali Maka omboi.
Waislamu, msiseme maneno mazito sana.
Oa, ita mambo mengi.
Kwa ndugu yako nani?
Sheikh, msiseme maneno mazito.
Oh, hii mapema basi.
Basi basi tunaondoka sisi.
Ah, anazingua mwanangu ule.
Shamba ule hajapiga
Ah.
Oh, vipi wanangu sana hapo fresh kama kawa.
taarabu.
Ah.
Haya, nipeni michongo maskani.
Oa, kuna shamba amekuja mwanangu hapa mwanangu.
Kina nani tena hao?
Wa mashehe fulani wamevaa vidora mwanangu.
Wale uliokushana nao hapa?
Tupimbia taarabu tu mwanangu.
Sikiza, yaisha vipi?
Mwanangu katusua jana mangu.
Oa mwanangu kweli?
Kweli mwanetu, unaelewa mwanangu.
Ah, mingapi?
700.
Oa mwanangu sasa wenyewe hauni afusikiliza tugawane japo nusu nusu au vipi?
Bali tutagawana ila tunaelewa nini mazingira mamboi nini tunaelewa.
Ah, naelewa mwanangu sana.
Hujui lazima ale yule.
Ah, lazima.
Vitu. Oa
Wanangu wewe.
Vitu vyetu unavyo vile.
Vitu vipo baba. Zuia. Zuia, vitu vipo au vipi hapo?
ah, sichadaba niki.
Oya chenyewe hichi.
Kwa mwanangu hujakosea.
Oa, jana mliko wapi mboi?
Jana nilikuwa maskani kidogo sinajua tena.
Ehe. Shehe. Kwa mwanangu tunaingia mido hapo.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Shehe, hebu sikiliza kwanza. Vipi mbona kama hivyo unapita kwenye mitaa yetu?
Salamu alaikum.
Sikiliza kwanza, usinionyeshe lugha nisiyojua. Sikiliza kwanza, mimi vitu nimekubali, vitu vya Omani.
Vitu gani shekhe?
Hebu vua kwanza lemba hilo. Vua lemba, vua kanzu, changamka. Vua kanzu hiyo. Vua kiatu nimekubali mwanangu sana. Vua. Vua.
Shehe, muogope Mungu shehe.
Tembea mwanangu.
Muogope Mungu.
Shida zako kwa mbele yako useme.
Oya, mbona hamna watu maskani? Oa. Oa, sijui unanipoe mida na hujaingia. Sijui nipoe kwanza hapa mida anaweza akaingia. Oa, Dizokidi.
Anaambia mwanangu dogo ya.
Vipi?
Kama kawa mwanetu.
Oa, mbona umeleti?
Sala mpaka ale.
Haina noma baba.
Habari. Tunune hapa tumsubiri hata mwanetu miksa nini? Hauna chenyewe mboi.
Ina mwanangu asubiri cheusi.
Oh, vipi Dizo Kid mwanangu sana, vipi dogo yao?
Kama kawa mwanetu.
Oh, vipi? Mbona vya Omani hivyo?
Vipi? Oh, mwanangu nimechukua mzigo jana hapo kwa dogo mshamba mshamba, si unajua tena. Vitu vya Omani hivyo.
Wasimali mboi.
Oh, watu wachie.
Vitu vya Maka hivyo, si unaona?
Niachie mwenyewe nikauze.
Nakuaminia dogo yao.
Oa si.
Oh, unapata pesa ngapi sasa hivi hapa?
Oa, si vitu vya kina Sudesi hizi.
Wenyewe hapo sasa malemba mwanangu sana.
Kwa hakika baba. Utasikia?
Sikiliza dogo yao. Mimi nakuachia mzigo.
Eh.
Sikiliza sana maskani ile naondoka.
Poa baba.
Fresh naaminia mwanangu sana.
Poa, sasa mimi nikasukume mali hapa tutakugawana.
Alidi mimi nikwambia mambo.
Poa poa baba.
Basi subiri kwanza shehe, vipi mbona kama hivyo kwenye mitaa mitaa yetu?
Freshi tu, mbona hivyo?
Sio hivyo, hebu vua kidogo kwanza nimekubali.
Ah, hichi kibegi changu hichi.
Afu nyamaza.
Kuna nini? Msimpige, msimpige, msimpige. Kuna nini? Kuna swali gani? Subiri, subiri, subiri. Msimpige, msimpige, msimpige. Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri, mwache, mwache, mwache. Hata kama mwizi mwacheni, mwacheni. Wewe subiri. Subiri, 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 subiri. Subiri, msimpige, msimpige. Msimpige, msimpige. Ah, subhanallah. Ah.
Oh,
Ah, ah. Shehe vipi shehe?
sogea, sogea kwanza. Oh, hii.
Shehe Shehe subhanallah.
Oh, hii mali yetu baba hii. Oh, kaa mbali. Oh, she. She kaa mbali. Oh, hajafa huyo.
Oa, kaa mbali shehe.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, huyu kashafariki shehe. Ah, shehe kashakufa huyu.
Bado.
Kufa huyo.
Watu muinue mwanetu, bado mwanetu.
Ah, subhanallah.
Hajafa.
Ashakufa huyo.
Kufa bongo. Oh, sema nini mwanangu? Na majonzi kama yote.
Kazi gani?
Si mwenetu cheusi kadondoka jana.
Kama hivyo mwanetu, swala Mungu. Mungu ndo kama hivyo mwanangu.
Sikia alosababisha wale mashehe, maana tunakuta mashehe pale.
Watapita one day yes tu. Tusikilizie tule chetu. Kwa ndo wale mwanangu.
Oh, mashehe subiri hapo hapo kwanza. Mbona kama hivyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Oh, subiri kwanza, salamu za nini?
Mashekh, tunaomba dakika kadhaa mtusikilize.
Unajua sikia kwanza hamna shehe unajua hapa sikia.
Mashekh, tunaomba dakika chache tu tuongee, mtusikilize mashekh.
Kwa siku ya pili mwanangu mnakuta mnaniambia umbea.
Mashehe, tunaombeni dakika chache mtusikilize kwa haya mambo tunayotaka kuniambia, kwani sisi ni ndugu zenu katika imani.
Vitu hivi ni haramu hivi. Vitu hivi ni haramu, Mwenyezi Mungu hapendi kutumia vitu hivi.
Oh, unatupa.
Tupa vijana hivi.
Unatupa kitu cha daba.
Kweli na utulivu, kweli na utulivu. Msikilizeni Sheikh kwa dakika tatu tu, alafu tutaendelea mambo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ndugu zenu katika imani tumekuja hapa kuwahusia mambo mawili matatu. Hakika nyinyi vijana wenzetu tumeona mmepotea, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, endelea kukumbusha, hakika kukumbusha kuna wafaa waumini. Na anasema pia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Hebu fikiria leo hii nyinyi mnakaa maskani mnavuta bangi, muda wa swala unamipita, eh? Ni katika imani hiyo ndugu zangu? Hilo sio katika lengo tuliloletwa hapa duniani, sio lengo tuliloletwa hapa duniani ndugu zangu, eh? Muda wa swala unafika, mnaangalia mipira, mnabeti, eh? Ndugu zangu Waislamu, hebu fikirieni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tadri nafsu madha taksibu ghada wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi itachuma nini kesho na wala haijui nafsi itafia ardhi gani. Hebu fikiria malakul mauti anakukuta wewe upo katika zina, unaangalia mpira na ni muda wa swala, unavuta bangi maskani muda wa swala, utaenda kujibu nini wewe? Wakati akikufikia malakul mauti utasema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Utamwomba Mwenyezi Mungu akuakhirishie dakika tu ili ukatoe sadaka na uwe katika watu waliowema. Hebu fikiria, na muda unao sasa hivi wa kutoa sadaka na kufanya ibada, lakini unakaa maskani, unavuta bangi, unafanya matendo, mtaa mzima unasifika kwa sifa mbaya, watu wakianika nguo zao, wewe ndio unaiba. Watu vyakula vyao wanavipika nje, hawana furaha navyo, wanavilinda muda wote, wakiviacha anajua Lizokidi atapita dogo ya
Washe, si tumekuelewa. Ila sasa tujue kuisali wala nini. Yaani sisi tunakuinama.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mashehe, hebu fikiria, huu ni muda wa swala sasa, nyinyi mko hapa. Kwa hiyo tunamiombeni tutoke sisi na nyinyi twende msikitini, na hilo swala katika msikiti wetu pale, baada ya swala alasiri kuna darasa la fiqh linalofundisha kuhusu mambo ya swala na Uislamu kwa ujumla. Hebu fikiria, nyinyi mko hapa hamjui hata kuswali, si hasara hii? Mnapigiwa takbira nne watu kama nyinyi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbuka wewe ni mchunga, wewe nyumbani una wadogo zako, unaonyesha nini wadogo zako kwa mambo unayofanya? Ndugu yangu Muislamu, hebu fikiria, utaja kuulizwa siku ya Kiyama, ulikuwa ni kiongozi katika familia yako, uliwaongoza vipi vijana wenzako au wadogo wenzako? Utasemaje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na Ibilisi alishamwapia Allah, qala rabbi fa andhirni ila yaumi yub'athun, nipe muda kidogo tu ili nikapate watu nitakaopotea nao, isipokuwa watu gani? Watu wema wanaofanya ibada na kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe leo hii upo tayari kuacha sheria alizozileta Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Ibilisi?
Shehe, sisi tumekuelewa. Sema nini? Sasa hatujui chochote kuhusu swala.
Basi tunaomba tuongozane, hayo mambo mengine yatafuata huko mbele.
Kuwauzwa hatujibu tena. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kumaliza igizo hili na natumai kwamba mmefurahi, na igizo linaonyesha vile vitu vya watu wanaokaa mtaani,
Na maustazi kama alivyokuja kuhusia hapa mpaka dakika za mwisho alivyokuja kuangalia kwamba wameshamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo tayari kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili igizo linatufunza nini? Wazazi, itakuwa watoto msiwaachie vitu ambavyo havieleweki. Mtoto unamwachia uhuru wa kutoka toka tu katika nyumba au kuzurura zurura zurura tu. Mtoto usimwachie chochote. Mtoto mwachie kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ajue zaidi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watoto wangapi ambao twawajua wameachiwa kila kitu katika hii dunia, lakini hawakuachia dharra, punja akhlaqi ya kumwogopa Allah. Kama hivi hawamwogopi Allah. Huyu mmoja anasema kwamba swala ipo Maka, hapa tunainuka na kunini? Subhanallah, soma maneno mazuri hayo. Kwa sasa ambao wangapi tuwajua watoto katika watoto ambao hawajachua hata dharra, punja akhlaqi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni nini? Wamepindua ardhi chini juu, juu chini. Na Allah anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim. We mzazi, si unaogopa? Oh, mimi mzazi nikiondoka, nani mwanangu ambaye atakimwangalia? Nani ambaye atakimsimamia? Allah anakuambia falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hao watoto wako hao wamuogope Allah cha kwanza. Yaani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa mtoto au mtu yote amuogope Allah, alafu azungumze aliyokuwa sawa. Maneno ya kuzungumza aliyokuwa sawa, asije akazungumza maneno kama haya ya ajabu hapa. Cha kwanza amuogope Allah na azungumze aliyokuwa nini, aliyokuwa sawa. Kama kumefungwa, kwani akimwogopa Allah na akizungumza aliyokuwa sawa kitatokea nini? Nenda katika Suratul Ahzab, Allah anatubainishia kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Allah na mzungumze aliyokuwa sawa. Yuslih lakum a'malakum, mtakapofanya hivyo basi Allah mambo yenu yote atawekeni sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu na muda pia unatuacha mkono. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa igizo hili, na igizo hili naombeni mulifanyie kazi inshallah. Allahumma ja'al jamana hadha jamaa marhuma waj'al tafarrukana min ba'dihi tafarrukan ma'suma wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakallahu khair.
Asanteni sana.